Thamani ya mtoto.
Hivi nyie mkoje?
Unajua thamani ya mtoto?
Pigana pigana kila siku.
Wewe unamletea jeuri mama yangu, nakuachia kula, unamnunulia lotion alafu unaletea jeuri. Unaletea jeuri na kuuliza. Unanijua vizuri.
Uliataka.
Mimi nitamuua mama, mistake masiara, umesikia?
Si ndio umemleta sasa, umwache mtoto wako.
Hawezi kunifanyia vitu vya kipumbavu. Anaondoka anamwacha mwanangu afu anakuja ananijibu jeuri.
Umeataka mwenyewe bwana.
Toka mwanamke, nitakuua mimi.
Wewe.
Niko tayari nitakulipa 20,000 yako, si mbali na hapa dada. Nisaidie ndugu yako, nisaidie kama kaka yako. Si umeelewa dadangu?
Kiukweli haiwezekani.
Dada, unashindwa kuniamini kweli? Mimi sio muhuni kama unavyoniona, sio muhuni mimi. 20,000 nitakuletea.
Kaka, sikiliza, mimi nitafanyaje? Na mimi hapa ni mwajiriwa tu, sio sehemu yangu mimi kakaangu, na mimi naomba unielewe. Mimi nikipoteza ajira, wewe utanisaidia nini?
Umeongea ukweli lakini dadangu. Hizi hapa dadangu 20,000. Na hizi hapa 25,000.
Kakaangu bwana, kwa hiyo pesa unazo unalalamika usaidiwe. Utaki mzee wako apone?
Dadangu. Wewe hujui tu, wewe nisaidie hizo dawa tu. Sina jinsi tu kwa sababu babangu anaumwa.
Sawa.
Kwa hiyo haya maelezo ndio natakiwa jinsi yatumie.
Yapo hapo.
Na haya, asante dadangu.
Karibu tena.
Asante, kazi njema.
Karibu baba.
Dawa hizo kuna vingine vitoe tu viangalie. Kuna kingine anasema kwamba ni anameza viwili kutwa mara tatu.
Naomba ukaniletee maji ya kunywa sasa kwanza.
Kweli nimesahau. Mama maji.
Baba Mbiga, amka unywe dawa baba.
Utapona babangu.
Haya baba Mbiga, maji haya. Tahidi mume wangu utapona.
Shemeji Mbiga, shemeji Mbiga. Shemeji.
Hey. Imekuwaje? Mbona hema hiyo?
Sema kuja kwa nimekukosa, nimeambiwa unakwenda kuziba pancha, nikamwona nikufuate huko huko.
Kwa hapo ulipo umetoka nyumbani, si ndio manake? Hivi mara ngapi mimi nimewakataza wewe na dada yako kuja nyumbani? Ni mara ngapi nimewakataza? Au nyinyi mnapenda mimi nigombane na mzazi wangu, si ndio manake?
Lakini shemeji, wewe hauji nyumbani kuleta hela. Na dada akasema hana hela, ndo kanituma leta hela kula.
Ase. Kwa hiyo hela ya kula ndo mpaka tunafuatana nyumbani kweli? Eh? Jamani. Hebu jaribuni kuwa waelewa bwana, sawa? Wakati mtu anavyoambia kitu hataki, lazima muwe mnaelewa nini namaanisha. Sawa bwana? Nyinyi na mama vitu viwili tofauti. Hamuelewani hata kidogo. Sasa mnavyokuja tayari mnanipa mimi mnaniweka mimi katika njia panda. Sio mnaelewa mpaka hapo? Alafu isitoshe mimi sasa hivi hela sina. Sina hela, sio kwamba nakataa kuja kwenu. Hela mimi sina. Mambo yangu magumu, nauguza, babangu anaumwa. Lakini kwa nini nyinyi hamtaki kunielewa? Yaani hapa unavyoniona hapa, mimi ndo naenda kwa fundi kuziba ipacha hiyo.
Kwa nikamwambieje?
Sawa eh? Cha msingi wewe akamwambia dada yako, nikishatoka kwa fundi kuziba pacha nitakuja. Umenielewa?
Watu wengine bwana, wewe ambao msije mnakuwa jeuri kwa kitu gani bwana?
Kama ulete hela kula lazima tutakuja.
Afu kwa nini mnakuwa majeuri nyinyi wewe na dadako? Nyinyi majeuri sana ni kwa nini mnakuwa majeuri?
Tutakuja.
Sawa bwana, nishazoea nyinyi ujeuri si ndio jadi yenu. Dawa jeuri siku zote kiburi utaoneshana tu. Nyinyi mnataka kuniharibia kwa mzazi wangu.
Kuta huyo mtu kwanza.
Ndio maana hata sikutaka kujisumbua, nilijua uzushi mtupu.
Mimi nilikutuma nijibu. Umemkuta, hujamkuta?
Kwao nimeenda, lakini nimemkosa. Nimemkuta dada yake akanielekeza kwamba amekwenda kuziba pancha. Nikaamua nimfuate huko huko. Kwa bahati nzuri nimekutana naye njiani, nikamueleza ulivyoniagiza, akaniambia mpaka atoke kuziba pancha ndo aje.
Makubwa. Na ole wake asije. Yaani asipokuja, nahisi tena nijua. Na namsubiria asipokuja. Tutajua, tutaeleweka leo.
Hata akija atakuja na suruali zake tu. Lakini dada na wewe, ili kukosi nini mpaka ukabeba mimba ya mtu asiokuwa na mbele wala nyuma, na mapedejea kibaya yamejazana.
Umeanza. Avintishi umeanza. Sawa, ila unalosema ni la kweli mdogo wangu. Lakini unakumbuka wakati mimi nakutana na Mbiga ilikuwaje? Eh? Mbiga alikuwa na hela kipindi kile mimi nakutana naye, tunakula chipsi, tunakula analeta soda humu ndani tunakunywa. Sio kama saa hizi. Mimi ningejua kama atakuja kufilisika kwa hata mimba ningeibeba. Nisingeibeba. Na ninakwambiaje? Hichi kingekuwa na miezi miwili au mitatu. Siku nyingi nishakitupilia chooni, siku nyingi yani saizi hapa mimi napuyanga tu naenda kutembea zangu. Nakaa hapa nabeba beba tumbo likubwa hili.
Aise, unakumbuka shuka wakati kumekucha, mbwa amekung'ata we mpaka wameshiba. Nikajipumzikie mie.
Na mimi namsubiria nini hapa sasa siondoki. Na aje na akija hapa aniletee mapochopocho, kwanza hapa na hamu ya chips na hamu ya kuku na hamu na kila kitu yani. Aje hapa. Ukimaliza hizo simu kanitafutie nyingine.
Ona kama hii ni pacha
Hivyo ni mtu gani ambaye uheshimu kazi ya mtu?
Unamaanisha nini sasa fundi?
Sasa sikia. Kiroho safi. Chukua basikeli yako, peleka kwa fundi mwingine. Mimi hiyo leo siitengenezi. Yaani hujanisikia nilivyokuambia?
Sasa fundi, kwa sababu unanidai alfu ndio unafikia kuniambia nichukue baskeli nipeleke kwa fundi mwingine ndugu yangu?
Ha.
Kisa deni?
Kumbe unalijua hilo kwamba mimi nakudai, si ndio? Kwa hiyo ina maana unataka mimi kila siku nikutatulie matatizo yako, mimi matatizo yangu hayataki kutatulika hapa, si ndio?
Sikiliza fundi bwana, mimi baba yangu anaumwa, sawa bwana. Nina matatizo mengi, Kwa hiyo jaribu kunielewa wewe mwanamume mwenzangu bwana.
Hivi unamuelewa kitu? Sasa matatizo babako mimi yananihusu nini rafiki yangu? Mimi mwenyewe na matatizo vile vile.
Kwa hiyo mshikaji wangu unaniita mimi chizi kwa sababu tu unanidai, si ndio manake?
Sasa wewe
Unadiriki kuniita chizi kwa sababu unanidai hela yako, si ndio manake?
ndio nilipe sasa.
Kwani unamdai shilingi ngapi?
Sikia, huyu jamaa anamdai buku afu ya kitambo kweli, wiki ya pili hapa anazungusha.
Kwa 1000, si ndio?
1000.
Okay, basi wewe mjazie, mimi nitalipa 1000.
Wewe utamlipia?
Mimi nitalipa.
Wewe mjazie.
Ah?
Lipia.
Da.
Sawa, hapo sawa.
Mwanangu shukrani bwana. Shukrani mwanangu, ubarikiwe sana. Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru Mungu akubariki ndugu yangu.
Wewe bwana rafiki yangu sana, sema ndio hivyo tu. Mambo madogo tu mimi na yeye tunakuwa tunashindana. Hebu toa tenga kwanza, toa tenga, toa tenga.
Nitoe tenga wapi? Tenga litoke la biashara hilo. Alafu unajichekesha chekesha, ushapo hela unajichekesha.
Hamna. Sema Mbiga, unajua nini? Vipi akili biashara zako zinaenda vizuri?
Wewe haina haja kuniuliza baskeli biashara zangu zinaenda vipi. Umeshapewa hela, tengeneza niondoke. Wewe unanitusi hapo unaniletea biashara zinakuhusu nini?
Mbiga bwana.
Wewe si ulinikazia 1000 tu, ndio 1000 unaona nyingi? Eti biashara nalo biashara, unajua biashara?
Haya bwana. Sawa bwana, kama umemind, lakini Mbiga, mimi najua napendaga sana mtu kumpa ukweli, wewe ni rafiki yangu.
Wewe achana na mimi bwana. Ukweli kitu gani? Kwa hiyo ina maana singekuwa mshikaji mimi nisingetengenezewa, si ndio maana yake? Nisingemkuta ingekuwaje sasa?
Una bahati, yani mbona leo ungekuwa unalo hili?
Wewe acha hizo bwana. Wewe mimi nawe tumetoka mbali kaka, sio kunifanyia hivyo.
Fundi, malizia kwanza kazi yangu.
Alafu nawe acha kunichanganya mwanangu. Umesema kwanza nimtengenezee huyo hapa uende zake.
Nimekwambia kwamba jazie kwamba lakini kazi yangu mimi iendelee. Mimi si nimetoa tu hela kwamba kuepusha mzozo.
Wewe hiyo pancha tu tengeneza hapo niondoke faster.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, niambie za muda.
Shwari.
Vipi dada yako yupo?
Yupo, ngoja nikuitie.
Ah, fresh. Wow. Penzi wangu, niambie.
Vipi, umeniletea au umekuja kuniuzia sura hapa?
Ah, Pili. Unajua sisi ni Watanzania na kama unavyojua Watanzania lazima kwanza tusalimiane, alafu mambo mengine ndio yanafuata. Sio, umenielewa?
Wapi? Salamu kwanza. Kakwambia nani mtu ana shida na salamu yako eh? Hivyo mimi nikikupa salamu yangu utazidi nini, na wewe ukinipa salamu yako mimi nitazidi nini?
Lakini sio kwako Pili. Wewe ni mpenzi wangu. Eh? Unapaswa unihendo. Kwa hiyo hata ile kunimisi hamna jamani. Eh?
Umeniletea au umekuja kuuza tu maneno yako hapa, unayauzauza tu, sijui niyanunue shilingi ngapi? Ha?
Ah. Sawa, haina neno. Mimi ngoja nikupe, maana naona tusikilizane. Pili. Hii hapa hii. Naomba uipokee basi.
Nicheke mimi. Hivi wewe Mbiga una akili wewe eh? Wewe uko sawa sawa kweli? Wewe vipi wewe? Wewe una miezi miwili hujaja hapa nyumbani, leo hii unakuja kuniletea mimi shilingi 2000?